Kipindi ambacho.
Kanisa unaloliuliza limeweka vipindi mbalimbali, lina hoja. Kanisa limeweka vipindi mbalimbali ili kuwasaidia Wakristo kufuatana na Kristo na kuwasaidia Wakristo kuwa na utaratibu wa pamoja katika kumtafuta Mungu. Kwa hiyo kanisa limepanga vipindi. Vipindi hivi vinatutembeza sisi kufuata maisha ya Kristo ya kihistoria yale na kukumbuka mambo mengine mengine ambayo kwa ujumla wake wote natusaidia sisi kumwabudu Mungu, kusali na kuandamana kwa pamoja kuelekea katika uzima wa milele. Kwa hiyo kuna kipindi kwa mfano kilichowekwa na kanisa ya kujiandaa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hapo tunapoanza mwaka wetu wa liturujia, kujiandaa kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kunakuwa na wiki 4 au majuma 4 ya majilio. Baada ya kipindi hicho cha maandalizi ndipo tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Noeli au Christmas. Baadaye pale tunasherehekea kwa kipindi fulani hivi sikukuu hiyo, na punde si punde tunaingia katika kipindi cha kujiandaa na kufufuka au kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yani Pasaka. Maandalizi hayo huwa tunayafanya kwa siku 40, na jina hapo la Kilatini ni Quadragesima, ambayo sisi Waswahili tunatohoa na kusema Kwaresima. Basi tunafunga na kutubu, tunaashiria kipindi hicho kwa kweli kwa kufungua kwa namna pekee kabisa, tukijimwagia majivu vichwani, majivu yanayoonyesha toba, majivu ambayo yametokana na miti ya matende ya matawi ya mitende tuliyoitumia mwaka uliopita kumshangilia Yesu Kristo, tukiashiria kwamba sisi ni vigeugeu, ni wale wale tunaomshangilia Kristo, lakini ni wale wale tunaomsulubisha. Kwa hiyo tunafungua kipindi kile cha Kwaresma kwa kujitia majivu kichwani, na tunajitahidi hapo kufunga na kula kwa kujikalifu, kula na kushiba mara moja tu kwa siku, kwa siku 40 tukitubu dhambi zetu na kuungama. Alafu baadaye tunasherehekea Pasaka ile. Baada ya Pasaka tunakuwa sasa na kipindi cha kufurahia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kipindi ambacho tunataka tulinganishe na maisha marefu katika uzima wa milele. Hivyo sherehe ile ya Pasaka tunaitanua kwa makusudi kabisa kwa ajili ya kufunzana hilo, tunakitanua kwa siku 50. Kufunga huwa tunafunga kwa siku 40 na kusherekea tunasherekea kwa siku 50, kwa maana kwamba kufunga kule ni kitu kinachoashiria au kinachoashiriwa na maisha yetu mafupi hapa duniani hapa. Miaka ya kukaa hapa duniani kama miaka 40 ya kurandaranda, lakini baada ya hapo tutakula wali uliotiwa mchuzi mzuri, tukigaagaa na upo, hatutakula wali mkavu. Kwa hiyo tutapata sikukuu, tutachumia juani, lakini kulia kivulini. Kwa hiyo tutakuwa na sikukuu ya uzima wa milele kwa siku 40 kujumlisha 10 ndio siku 50. Sasa mwishoni mwa siku hizo 50 hizo tunasherehekea sikukuu ya sisi kupewa Roho Mtakatifu, mwenye kutusaidia, mwenye kutuonya, mwenye kututetea na kadhalika, na kutuanzishia kanisa na kutuandikishia amri ya mapendo katika mioyo yetu, yani Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunasherehekea sikukuu ya kupatiwa sisi Roho Mtakatifu, kujazwa sisi mapaji mbalimbali na karama mbalimbali na kuwa chini ya uongozi mpya wa aina ya pekee kutoka kwake siku ile ya Pentekoste, yaani siku ya 50. Na baada ya hapo basi tunakuja na sikukuu zingine tunazokumbuka kumbuka. Tunaweza kuwa na moyo mtakatifu wa Yesu, tunaweza kuwa na Ekaristi takatifu, yaani damu, mwili na damu ya Yesu Kristo na kadhalika. Baada ya hapo kwa kweli tunafungua rasmi kipindi kirefu cha kutiana matumaini, siku kadhaa nyingi tu, au tuseme majuma 34 ya kutiana moyo kwamba sisi tunaweza tukafika mbinguni ikiwa tutafuata vizuri yale tuliyoambiwa tuyafuate na Yesu Kristo, tukiambilika, tukionyeka, tukiogopa kutenda dhambi na kutenda mema kama tunavyohimizwa siku hizo, na kuwa tu kipindi cha mwaka, kipindi cha Dominika au majuma 34, na mwishoni mwa kipindi hicho tunafunga kwa sikukuu moja kubwa, sikukuu ya Kristo Mfalme. Na tukishafunga hapo, tunaanza sasa mwaka mpya tena wa liturujia kwa majilio, alafu kusherehekea Christmas na kuendelea kuzunguka hivi. Kwa hiyo kanisa limeweka vipindi hivi ili kutusaidia sisi Wakristo kuambatana na huyo Kristo, na sisi Wakristo wote kuandamana pamoja katika safari yetu ya kuelekea katika uzima wa milele. Na Mkristo yoyote au Mkatoliki yoyote akiwa mwaminifu kwa mwendo huu wa liturujia ya kanisa, basi atakuwa kweli anaruka pamoja na ndege wenzake wa bawa moja, na atapata mafao makubwa sana ya kiroho. Atakuwa kweli anaishi katika ngome ya kanisa na kujipatia ulinzi mkubwa na kujipatia neema nyingi. Kwa hiyo kanisa limetuwekea vipindi hivyo kwa ajili ya kututunza sisi, kwa ajili ya kutusaidia sisi tuambatane na Yesu Kristo na kutusaidia sisi tuandamane pamoja, kwa sababu ndege wa bawa moja huruka kwa pamoja. Asante sana kwa swali. Kama bado kwa swali lingine naweza kuuliza.
Samahani Baba Paroko, na swali la kuongezea. Kwa jina naitwa Veronica John Kaskini. Swali langu linasema kwamba kuna umuhimu gani katika kuadhimisha siku ya matawi?
Ndugu yangu, tunaadhimisha siku ya matawi kama nilivyodokeza hapo sasa hivi kwamba sisi tunajaribu kufuatana na Yesu Kristo katika yale aliyoyafanya, aliyoyatenda, kuambatana na Yesu Kristo, na sisi Wakristo vile vile kuambatana pamoja kuelekea katika uzima wa milele. Sasa tunaposherekea sikukuu ile ya matawi, tunataka kuambatana na Yesu Kristo na kukumbuka kile alichokifanya siku chache kabla ya kuteswa kwake. Aliingia mjini Yerusalemu kwa shangwe kuja kumaliza kazi ya ukombozi wetu. Wenzetu walimbaini kwamba anaingia Yerusalemu mtu wa pekee, mtu ambaye ni Mungu, mtu ambaye ni mkombozi. Wale wenzetu wakachukua matawi ya mitende na mizeituni wengine bila shaka, wakamshangilia yule Kristo. Kristo mwenyewe alikuwa anaingia pale mjini akiwa amempanda mwanapunda, mpole, mnyenyekevu, anakuja kufanya shughuli pale ya kutukomboa sisi. Watoto walikuwa na rukaruka wakimshangilia, wakiimba Hosana, maana yake Mungu okoa. Hosana hiyo iligeuka baadaye ikawa kama oye hivi, lakini kimsingi maana yake Mungu okoa. Na Yesu Kristo jina lake lile ni wokovu, jina lake lile Yesu Kristo ni Yoshua, maana yake Mungu anaokoa. Yoshua maana yake ni wokovu. Kwa hiyo ilikuwa sawa sawa kabisa, Hosana ile inaendana kabisa na jina la Yesu Kristo. Wenzetu walimtambua wakamshangilia. Kwa hiyo sisi tunataka jambo hilo tulifanye mwaka kwa mwaka. Kwa hiyo tunapofanya sikukuu ya matawi, tunataka kuandamana na Yesu Kristo, kumtambua, kumkaribisha kati yetu, aendelee kutukomboa. Tunamwimbia hosana na hivyo kumwambia kwamba kazi anayotaka kuifanya ile aifanye na sisi tuifaidi. Jambo hili basi tunalirudia mwaka kwa mwaka, kwa sababu ndio jinsi tunavyojilea, na kwa kujilea huku tunajishikamanisha zaidi na zaidi na Yesu Kristo. Kwa hiyo umuhimu wa sikukuu ile ya matawi ndio hiyo, kujishikamanisha na Yesu Kristo, kuambatana na Yesu Kristo katika yale aliyofanya kwa ajili yetu, na hivyo sisi kama Wakristo kuandamana kwa pamoja tukifaidiana kiroho katika kumbukumbu za namna hiyo.
Kwa hiyo Jumapili yoyote ya Matawi ikifika, wala usichelee, nenda ukajiunge na wenzako, nenda ukampokee Yesu Kristo na kiroho mwambie aingie moyoni mwako. Na mafundisho ya siku ile pale yao pia na kuambia wewe kitu. Watu waliomshangilia Yesu Kristo siku ile ndio wale wale waliomsulubisha. Kwa hiyo pale wewe ujitambue hivyo hivyo kwamba kama mwanadamu unaweza kuwa siku zote unageuka geuka, mara unamshangilia Kristo kwa kinywa chako na baadaye unamgeuka huyo Yesu Kristo na kumsemea maneno ya ovyo. Lakini kwa kuwa bado wewe mwanadamu na muda unao, unaweza pia kuwa na utaratibu wa kutubu na kujirekebisha ili uwe mfuasi mwaminifu kwa Yesu Kristo. Na hayo matawi tunayotumia siku hiyo ya Jumapili ya Matawi ndio hayo hayo niliyosema katika jibu lingine kwamba ndio hayo hayo tunayoyachoma kupata majivu na kujipaka Jumatano ya Majivu pale tunapofungua kipindi kile cha Kwaresma. Nia ya kujipaka majivu hayo ni hilo hilo la kutaka kutuambia sisi wenyewe kwamba sisi ni watu vigeugeu, tunamshangilia Kristo, lakini wakati mwingine sisi vile vile ndio tunageuka kumsulubisha yeye na kumtundika msalabani. Sasa ukigeugeu huu au tabia hii ya ukinyonga hii tukiiacha tutapata uzima milele vizuri. Tusipoiacha itatutokea puani, tutaadhibiwa huko mbele. Basi tunaleana na kanisa, tuendelee kuwa pamoja na kanisa katika maadhimisho kama hayo.